Ni ũyũ. Otherwise peana magi. Kerauma kĩ? Ĩrauma thate kĩ? Acio nĩ twa ciringi thate. Kumbe. Ha. Bas.
Kũu gĩgũtiga.
Ĩĩ.
Cironekana.
Yakata rĩu nginya kĩrĩ. Tondũ ya mũhũthĩri
Ndĩrenda mũhũthĩri akĩnjĩra.
The more size ĩranyiha rĩ, the more kĩrĩa.
Tondũ nĩwona ima 28 na 3,000 na rĩu yambindwo ime 4,500 ka ngiri.
No hake niĩ no niĩ ndũkanjoe.
Ndũkwenda kwaria?
Aca, ndikwenda kuonwo. Aca.
Na ulipotea sana. Gĩkunga nĩkĩ tũgũka gwĩka?
Eh?
Miwili iliyopita tulikuwa tunauza hii kitunguu kilo moja 50. Saa hii imepanda mpaka 150. Kwa hivyo unakuta kama uko na 10,000 unakuta ni kaa neti mbili tu umenunua ya kitunguu. Na 10,000 mbeleni ulikuwa unaleta kaa neti 10 hapa. So imeenda sana sana sana, hata watu wameshindwa na kununua hii kitunguu. Customer wamepungua juu ya bei. Customer wamepungua kununua kitunguu juu ya bei. Na wakati nilikuwa nauza tuseme 50, nilikuwa nauza kitunguu mingi kaa neti 10 hivi. Saa hii utashinda na neti moja.
Sasa tunatumia hii kitunguu ya matawi juu sasa ndio iko na bei ya chini kuliko hii ingine ya viazi. Juu sasa bei yake iko chini. Mbeleni tulikuwa tunanunua shilingi 15, tulikuwa tunauza 15, sasa tunauza shilingi 50. Na ndio watu wanatumia zaidi.
Hapo awali tulikuwa tukiuza kitunguu kwa bei ya chini sana wakati kitunguu ilikuwa mingi. Lakini wakati kitunguu ilipanda, kutoka wakati huu kama miezi miwili iliyopita tulikuwa tukishika kitunguu namna hii shilingi 10. Manake ilikuwa mingi na ilikuwa imefurika kila pahali. Lakini wakati kitunguu ilipokosa, watu wote sasa wamerudi kwa hii ya kitunguu hii ya matawi. Ndiposa saizi mbeleni tulikuwa tukishika hivi, lakini siku hizi tunashika matawi tatu. Saizi hakuna pahali ya kutoa kitunguu. Hata kwenye kinapatikana inapatikana pahali kidogo, sehemu kidogo kidogo tu, alafu unapimiwa kwa bei kali.
Kitunguu haiwezi shuka saa hii juu huko ndio kunatoka kitunguu mingi, na saa hii hakujalimwa kitunguu, wamebadilisha.
Kitunguu saumu iko na bei kali sana juu ilikuwa inatoka 28, 25, sasa inatoka 45 na 40. Sasa tunabidi kamoja tuuze na 25 na 30. Juu huwezi pata ya 20 na 20 na 15.
Saa hii hatumwekei kitunguu, hata kama tulikuwa tunapika kama choma kama hiyo, sasa unaambia customer akule fry juu ile kitunguu umeweka tu ni unaweza tu afford ni ya kuweka tu kwa fry. Choma hii saa hii hatupiki juu ya kitunguu venye imekuwa bei.
Biashara ya mayai na smoky huwezi fanya hii kazi bila kachumbari. Hii kachumbari inachika ndio customer akikuja anaweza kula kachumbari na smoky hapo pamoja na mayai. Lakini sasa hivi tunaomba vitunguu ndio ziko bei sana, vitunguu inazumiza sana. Vitunguu sasa ukitaka kununua lazima utumie pesa mingi ndio kachumbari hii nyanya hizi shika nye kitunguu. Sasa hii kitambo ulikuwa unaweka kitunguu moja moja kwa dish, sasa hii unaweka kama tatu ndio itoshe kachumbari. Biashara yetu iko chini sana.
Tunafaa kuempower mkulima wa Kenya ndio apate kitu kama maji, sababu wengi wako na mashamba lakini mashamba haina maji. Lakini tukiwa tuna maji, hii kitu inatakanga tu maji kidogo. Kwa hivyo tukiwa maji, serikali kama inaweza kutupatia maji kwa mashamba yetu, tunaweza lima, sababu kitunguu tuna rely na nchi ya Tanzania. Tanzania wasipotupatia kitunguu tuna shida. Tena shida kubwa. Mimi naitwa Josephine Mumbi Kamau.
Kwa majina naitwa Amos Wanyike.
Yangu naitwa Peter ama Masai.
Naitwa Duncan Ndegwa Joraita. Sasa
Jina langu naitwa Jane Mombe ama Mama Nyambura.
Naitwa Douglas.